Nendeni duniani kote, mkawafanye mataifa yote kuwa ni wanafunzi wangu. Nendeni duniani kote, mkawafanye mataifa yote kuwa ni wanafunzi wangu. Nendeni duniani kote, mkawafanye mataifa yote kuwa ni wanafunzi wangu. Basi hivi ndivyo mpenzi mtazamaji tunavyofungua kipindi chetu cha leo katika muda huu unaonekana kwamba ni jioni, lakini leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka wa Bwana wa 2025.
Mpaka mbwa maeneo hiyo, hata mbwa yani wanashida.
Kipindi kilichopo hewani ni Injili katika siku ya leo, Injili Kiganjani.
Asemweke kwenye mwanga hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu ya Geita Catholic Diocese Communications. Tafakari hizi za kila siku zinakusudia kutuletea neno la Mungu. Leo tafakari inatolewa kutoka katika hapa, katika upepo wa ziwani. Yesu daima katika kuhubiri kwake alipanda mashua akaenda katika ziwa Genezareti au ziwa bahari ya Tiberia au ziwa Galilaya na majina mengi kama hayo. Hivi ndivyo ambavyo channel yetu itakuwa ikikuletea Injili kila siku. Utakapofungua utapata ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Communications.
Kwa sababu
Ukimaliza kusikiliza video hii hapa, bonyeza kwenye mahali pa subscribe, bonyeza hapo hivi mahali palipoandikwa subscribe, bonyeza hapo hivi, halafu ukimaliza unabonyeza kwenye like, kidole juu hivi, usibonyeze kidole chini, kidole juu. Una like halafu una subscribe. Sasa tusikilize Injili ya leo. Injili ya leo inatoka katika Luka sura ya 7 mstari wa 31 mpaka 35, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kuelezea. Yesu Kristo amejibu swali la utata ambalo limeulizwa na wale Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, walimu wa sheria waliokuwa wana viswali vya chokochoko vya kutaka kuangalia kwamba hivi wewe kweli ndio Masia uliyetumwa na Mungu au tumtegemee mwingine? Walikuwa na mashaka hayo, ndugu mtazamaji. Na katika hayo mashaka wanamwambia tu kwamba wao wameona kwamba kuna mtu anaitwa Yohane Mbatizaji yuko huko, wanadhani kwamba anatenda miujiza mikubwa kuliko wao. Lakini Yesu katika jibu lake la leo amepambana na ule unafiki na mioyo yao ya kutokuamini, kwa sababu wakipewa mambo ambayo wanayataka wanaamini, lakini yale wasioyataka wanajifanya hawaamini. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwamba katika kumwelezea Yohane Mbatizaji au John the Baptist, akasema kwamba haijatokea humu duniani kati ya wazao wa wanawake kupatikana mtu kama Yohane Mbatizaji. Hii ina maana kwamba Yohane Mbatizaji, ndugu mtazamaji, alikuwa ni mtu aliyejaa uchaji, amejaa uadilifu, amejaa utakatifu, amejaa upole, amejaa wema, kama alivyokuwa Musa tu. Maana Musa ukisoma kitabu cha Kutoka unakuta inaelezewa mahali fulani kwamba haijatokea duniani kuna mtu mpole, hakuna mtu mpole kama Musa. Kasome kitabu cha Kutoka kama unadhani na kudanganya. Basi mpenzi mtazamaji, katika channel ya leo tunataka tukuletee ujumbe wa Yesu ambao Yesu anatutahadharisha mimi na mimi nikiwemo mimi na wewe, tuepuke tabia ya kutilia mashaka kanisa. Ndicho anachotuambia leo. Anatuambia tuepuke tabia ya kutilia mashaka watu waliotumwa na Mungu, wakiwemo askofu, maparoko, mapadri, masista, makatekista, makwaya master, viongozi wa halmashauri ya walei, viongozi wa jumuiya, vyama vya kitume, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, Legio Maria na vikundi vingine vyote, mpaka sasa hivi ikiwemo chama cha kitume maarufu kinachoitwa Huruma ya Mungu. Kuna watu tumo humo katika hili kanisa letu Katoliki tumejaa ubishi tangu asubuhi mpaka jioni, ubishi. Wakiambiwa kwenda kusali rozari, ubishi. Kwa mfano sasa kuna watu wanaambiwa mwezi wa Maria umekaribia, mwezi wa 10 ni mwezi wa kusali rozari, ubishi. Wewe Mkristo Mkatoliki bila kusali rozari Ukristo wako ni bure, ubishi. Kuna watu wanaambiwa kwamba nenda ukashiriki vyama vya kitume, usiseme tu kuishia kama umebatizwa. Hapana, sio kubatizwa. Unatakiwa wewe hapo wewe unashiriki viwawa, au wewe unashiriki WAWATA, au kama wewe ni mwanaume ushiriki UWAKA, au kama ni una kipaji cha kuimba shiriki UKWAKATA, au ushiriki walau moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini kuna Wakatoliki humu duniani wamezaliwa ubishi, ubishi tu. Na hilo tukirejea katika somo la leo, siku ya Jumatano, Mtume Paulo anawaelezea Wakorinto kwamba kama tukianzia na jana akasema kwamba mwili mmoja una viungo mbalimbali ambapo kuna vidole, masikio, macho, pua, mdomo, ulimi, lakini vyote vinajenga mwili mmoja wa Kristo. Na akasema sifa kubwa ya kwetu sisi wabatizwa, mimi hapa na wewe, sifa yetu kubwa ni kwamba tunapaswa kuwa na upendo. Ndilo wewe ndugu yangu uliyebatizwa, kama ni Mkatoliki hauna upendo, ukatoliki wako bado ni ovyo, ni bure. Huwezi kusema wewe ni Mkatoliki unamchukia katekista wako, eti tukitima watoto wetu kwenda kwenye mafundisho kipaimara, katekista sijui anawapandia watoto wetu wanaenda kumwagilia maua maji, watoto wetu wanakwenda sijui wanabebesha mizigo, unamchukia katekista, wewe sio Mkristo wewe. Au inafika mahali wewe si ni mwalimu wa kwaya, umekwenda pale mwanakwaya anashinda kuimba vizuri, unatamani kuchukua hata fimbo kumchapa, unatamani hata kumponda jiwe, na wewe pia umekosa upendo. Au na wewe mwanakwaya vile vile, sauti ya kwanza ya pili, unafundishwa eti mwalimu tu vile mwalimu eti amekukaripia kidogo, unatoka hapo umeshona mdomo kama wanyawawa, umeshona mdomo kama Kilimanzoka asubuhi mpaka jioni. Na wewe hapo jua kwamba injili haijaingia ndani mwako. Halafu tunageukia, kuna watu wengine, hata kuna watu wakiambiwa na mapadri wanaishia kuwatungia mapadri majina mbalimbali, padri wa hela, padri wa kitambi, padri wa kujenga majumba na kadhalika. Na wewe pia jua injili haijaingia ndani mwako. Ndugu zangu, tunatakiwa kuwa na kitu kinaitwa upendo. Upendo kwa kadiri ya mafundisho ya kanisa umegawanywa katika makundi. Upendo unaitwa agape. Agape ni upendo wa kumthamini mwenzako, ni kule kumuona mwenzako kwamba ni kitu cha maana. Sasa nakueleza ndugu yangu, leo unapoangalia chaneli yetu ya leo, asubuhi ya leo, lakini wewe unaona kama giza huko, lakini ndio mapambazuko, ni alfajiri sasa hivi, tukijiandaa kwenda na misa ya asubuhi. Unapopata ujumbe huu, lakini utausikiliza pia katika siku nzima ya leo na siku zote, itabaki tu hapo. Ukija kila mara ukija kama umesubscribe, ukikliki pale utapata ujumbe wa leo. Kwa hiyo utaangalia kwamba ndugu zangu, sisi Wakristo tunapaswa kuwa na upendo, tunapaswa kuwa na agape, tunapaswa kuwa tunapendana, tunapaswa kuwa tunathaminiana. Wewe mwanakwaya wa sauti ya kwanza na sauti ya nne mnapaswa kuthaminiana. Wewe katekista unapaswa kuwathamini wakatekumeni wenzako. Wewe mwenyekiti wa jumuiya ndogo ndogo unapaswa kuwathamini wanajumuiya wenzako. Wewe mwanajumuiya unapaswa kuwathamini wanajumuiya wenzako. Usianze kuwatungia majina ya ajabu. Kuna watu sasa hivi ni Wakatoliki na tunaenda kupokea, tunakomunika mwili wa Kristo, amina, mwili wa Kristo, amina, lakini tumejaa majungu, tumejaa majungu. Yaani unakuta akija mtu kiongozi akakwambia hivi na hivi, unamsikiliza, halafu umekaa hivi kimya, utafikiri njiwa. Akishaondoka anaanza kusema huyu naye anatambia ana nini huyu? Kwanza hapa anatutishia nini? Hapa anajifanya mwenyekiti wa jumuiya, lakini kule ana nyumba ndogo hizi tatu. Ana mke mdogo mmoja mnadani, ana mke mdogo wa pili yuko sijui kule kwenye hoteli fulani, ana mke mdogo wa tatu. Huyu atatuambia nini? Epukeni majungu. Hili swala la kusemana ni kwa sababu ya kukosa upendo. Sasa niwarudishe kwenye mafundisho ya Mtume Paulo, anasema katika ile Wakorinto sura ya kwanza, sura ya 12 mstari wa kwanza, sura ya 12 mstari wa 31 na sura ya 13 na kuendelea, ameelezea sifa nyingi za upendo. Hakuna msomi mwenye PhD yoyote, hata profesa hapa duniani ameweza kuchambua upendo kama Mtume Paulo. Kwa hiyo kwa nyewe wataalamu wa maandiko matakatifu, chambueni kwamba Mtume Paulo ana PhD ya maandiko matakatifu. Mtume Paulo yeye ameelezea upendo, ameutajia sifa kem kem. Anasema ukiwa wewe na upendo, upendo cha kwanza huvumilia, cha pili upendo haujitafutii mambo yake, cha tatu upendo hustahimili, cha nne upendo hushinda yote, cha tano upendo huthamini, na nyingine nyingi, sifa nyingi za upendo. Ndugu zangu, katika somo la leo tunaalikwa tusitilie mashaka mafundisho ya Yesu Kristo, bali tukimbilie na kumwamini. Mafundisho yanapatikana katika kanisa, yanapatikana katika kupokea Ekaristi Takatifu, yanapatikana katika kuhudhuria misa takatifu, yanapatikana katika kusoma Biblia takatifu. Mwezi wa 10 ni mwezi wa Bikira Maria. Yanapatikana kwa kuwa mnyenyekevu, kwenda kupiga magoti na kusali rozari kila siku kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 10. Kasali rozari wewe mtazamaji wangu. Basi haya yote ndio nimekuletea siku ya leo katika siku ya Jumatano. Ni mimi mtangazaji wako Padre Salvatore Magangila, Geita Catholic Diocese Communications. Endelea kutembelea channel hii, usiache kulike baada ya kuangalia video, bonyeza kwenye kitufe cha like, halafu pia subscribe pale ili uwe unapata ujumbe huo kila siku. Halafu ukimaliza Comment kwa kutoa maandiko machache.
Sasa hiyo namba 0643
Basi tukiwa tunajiandaa kwenda katika misa ya asubuhi ya siku ya leo Jumatano, kila mmoja kwenye parokia yake. Usiache kwenda kusali kanisani kwako kabla ya kwenda kazini kwako, utapata baraka nyingi. Na kuaga na kwambia bye bye.
15.